Mwenyezi Mungu amenipatia afueni pakubwa sana. Kuna wengine wetu ambao sio walokole, sio wachawi, siwezi sema wana shughuli gani, wapo tu. Kama mmoja wao ninao hapa, atakuwa anatuelezea pengine yeye yuko namna gani. Mimi nipo salama sana, Mwenyezi Mungu amesaidia. Mlokole mimi kabisa, na nashukuru sana ulokole wangu mahali umenipeleka. Karibu sana Mwalimu Brian Witkins.
Asante.
Ulisema wewe si mlokole wala mchawi, uko wapi?
Mimi ni mlokole. Mimi ni mlokole. Inajulikana.
Mlokole wa wachawi?
La, watu ambao wamenyooka. Sasa mimi siwezi kuwa mlokole wako sababu hujanyooka. Watu kama Tom Kimbaraza sasa.
Kweli.
Huyo sasa mimi naweza muelekeza.
Tomkins Baraza ni mlokole ambaye amenyoka.
Sana, amenyooka sana.
Kuna wengine kweli.
Anataka kuwa seneta wa Bungoma.
Na amehitaji kwa seneta kwa miaka kadhaa. Sasa sijui ni
Ataifanya akiaga dunia.
sahiba wetu yule seneta, mwalimu wa anakuwa Nakuru High.
Nakuru High, naam.
Nakuru High, mpenzi wa Kiswahili sana, na natumai yupo salama popote alipo. Huyo bingwa wetu Seneta Tomkins Baraza, seneta wa Bungoma, kaunti ya Bungoma, ana siasa za wakati wa kongamano tu, akishatoka pale siasa
Peke yake. Kongamano la walimu. Huyo bwana huunda kongamano kubwa sana la walimu. Huwa anasema ni Afrika Mashariki. Hapo ndo anapiga siasa yake. Ikikamilika basi anarudi tena na azma tena ya mwaka ujao. Sasa sijui seneta wake ndio hapo sielewi.
asifike kanishika mashati bwana. Unajua yule ni jamaa ambaye ana bonge la mwili, akinikamata mimi nitakuwa ninalia kwikwiki.
Wewe ni mwoga tu.
Hapana, kuna uoga na kuna kulia.
Na
Unaweza ukalia bila uoga, ukafinywa sehemu sio, alafu ukashtukia unalia kwi kwi kwi.
unaweza ukafinywa sehemu fulani.
Unatoa ile sauti Raila Odinga wanasema, wakifinya wakipeleka upande wa kushoto unalia kwi, wakirudisha upande wa kulia bado unalia kwi. Sasa mimi uwezekano wa kulia kwi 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 itakuwa sawa, kwa maana itakuwa inapelekwa kushoto, kulia na kati vile vile.
Naam. Kama mchezo wa kuigiza.
Kama mchezo wa kuigiza. Asante sana, ndipo tunaanza tu kipindi chetu cha Dawati la Lugha, na tuko hapa leo, tumeamua tuna awamu zote mbili tunawajibikia, mimi na mwalimu Brian Witkins, mwalimu wa shule ya wavulana Stpetersmumias, shule ambayo ameniambia kwamba amepiga hatua kubwa sana kama mwalimu, na licha ya kuenda kule katika ilikuwa muhula wa pili mwisho mwisho, muhula wa pili mwisho mwisho, amesema tayari ameshashika kasi.
Naam, muhula pili mwisho mwisho.
Walimfana wanafunzi ambao wanaweza kupiga hatua na wamemweka tayari mbele ya kilele. Sasa analeta ushindani mkubwa. Wiki jana alisema kuna tofauti ya mwalimu bora na bora mwalimu, na yeye kwa yeye kula mshahara wa bwerere na kukaa nje ya shule kwa muda mrefu, yeye ni mwalimu bora.
Na bora mwalimu.
Ndipo akija tu ni kuhakikisha na wapo wanafunzi matini na kuwajaza maswala ya ubora wake kama mwalimu. Asante sana mwalimu, wiki yako ama juma limekuwaje?
Shukrani. Juma lime sijui kama ni mimi na mtazamo tofauti, lakini naona ni kama muda unakwenda kwa kasi sana. Na hivi karibuni tutakuwa tunasema kwamba kwaheri mwaka 2025 tunaingia mwaka 2026.
Tuko mwezi wa 8 ndugu yangu.
Kwa hivyo lakini inaelekea kesho kesho tunaingia mwezi wa 9. Na nadhani ujumbe huu wafikie wanafunzi, hasa wale wanafunzi ambao kidato cha 4, kwamba muda unasonga kwa kasi sana. Hivi karibuni watasikia wale wengine wadogo wao wametoka wameenda nyumbani, wamesalia hao shuleni peke yao. Na kumbuka hakuna likizo fupi. Kwa hivyo itakuwa ni hao maombi na mtihani. Wale wa kukonda watakonda.
Lakini mbona hili swala la maombi, mbona tukaombe?
Naam.
Mbona tukaombe wakati ni msimu wa mwisho?
Wajua binadamu ni kiumbe ambaye sijui nitasema vipi. Wajua imani. Imani humkuza mtu kwa njia tofauti tofauti. Na nadhani iwapo akili yako imejikita katika sehemu fulani kwa maisha, hasa katika ile swala la imani, utakuwa unachukulia kila kitu katika njia ya ulokole ulokole hivi. Na binadamu pia vile vile ameundwa kwa kiasi kwamba ameumbwa kwa njia kwamba akiwa na matatizo, kitu cha kwanza huwa anafikiria ni kuomba Mungu. Hata wale watu ambao mimi nilimuona, kuna drama fulani niliona kwenye mtandao wa TikTok. Jamaa ameenda kwa mganga. Kisha anazungumza na mganga moja kwa moja. Huyu ni mganga, daktari wa kienyeji yule. Anazungumza naye, ameenda kwa tatizo la kumfaa ili apate vifaa vyake ambavyo viliibiwa. Kisha wakiwa wanazungumza, Anamuonyesha na anamwambia dakika moja nitakuonyesha nani amekuibia. Anafanya mazingaumbo yake kuja hivi, badala ya huyo mtu ajitokeze kwenye kile kioo chake, kitu ambacho aliona pale ni Biblia. Na kwa kushtuka, unajua kuna njia ya kushtuka, vile vihisishi kama kumaka vihisishi, unaweza sema Allah, vitu kama hivyo.
Ala.
Badala aseme hata Allah, alishtuka kwa kutumia jina la Mungu.
So, Jesus Christ.
Na sasa huyo ni mganga. Sasa kama mganga mwenyewe anatambua uwepo wa Yesu Kristo, sasa tunaenda wapi?
Lakini unajua ni kitu kizuri kwamba kwa maana alitambua uwepo wake kutokana na kitu kimoja.
Naam. Naam.
Unajua lazima ujue pia adui wako ni nani.
Naam.
Huwezi jiweka tu adui ndio ujipange sawa sawa.
Lazima umjue adui, ujipange sawa sawa.
Sasa kwa anasema Jesus Christ.
Hapo kweli.
Asante sana. Ni juma la mwalimu wetu, nakwambia huyu juma lake limekuwa la ajabu ajabu. Ndio maana nilianza kwa sisi walokole na wale ambao wana uchawi, wale wa uchawi na wale ambao wapo tu, yeye utajua, utagundua yuko wapi.
Naam. Nakwenda kwenye waganga.
Na ndipo alienda na kumaka mahali kwamba Jesus Christ baada ya kuona Biblia imejitokeza kwenye kijungu. Asante sana mtazamaji wa Dawati la Lugha, na leo wewe mwanafunzi wa kidato cha 4, sisi tupo kuhakikisha kwamba unapokea tunafanya matayarisho, ni matayarisho au maandalizi ya KCSE mwaka 2025, na tuko hapa kuhakikisha kwamba huu ni mtaala ambao unafanikishwa shuleni. Mwalimu wetu ni mtaalamu ambaye ameidhinishwa, ana TSC namba ambaye hadi sasa mimi wanaishuku, lakini nilijaribu kufuatilia, ipo kwenye ile tunasema ipo ndani ya system, ni wale wa system ambao watu wapo. Karibu sana, wacha tuanze kipindi chetu, na leo katika kipindi chetu tutaanza katika awamu ya kwanza, tunaanza na fasihi simulizi, na katika fasihi simulizi tuna utungo leo. Mwelekezi wetu Kevin Kibeta atakuwa anatuwekea kwenye kiwambo, alafu tuwe tunajua mali tutaanzia.
Naam. Naam.
Mwalimu, katika fasihi simulizi
Naam.
masuala ya utungo sana sana yamejitokeza, kwa maana tuna fasihi simulizi na tuna fasihi andishi.
Fasihi andishi, naam.
Wakati tunaanza na mwanzo, unapata tumeambiwa kuna utungo fulani, tunafaa akili yetu inafaa itupeleke wapi, kwa fasihi simulizi ama fasihi andishi?
Naam. Fasihi andishi. Wajua fasihi simulizi ni sehemu ambayo inashughulikia fasihi ambayo inapitishwa kwa njia ya mdomo. Lakini fasihi ambayo inapitishwa kwa njia ya mdomo vile vile imehifadhiwa kwenye vitabu na maandishi. Kwa sababu hauwezi ukapitisha fasihi. Unajua kuna njia ya kuzihifadhi fasihi simulizi. Unaweza ukahifadhi fasihi simulizi kwa njia ya maandishi au kwa njia ya kunakili sauti na vile vile kunakili kanda za video. Sasa wakati unazungumzia fasihi simulizi, japo tunapitisha kwa njia ya mdomo, lakini tunahifadhi vipi fasihi simulizi? Ndio maana mwisho wa siku tutakuwa na maandishi hata kwenye utaini. Hatuwezi kuja tukamwambia mtu kwamba kuja sasa ututulie hadithi. Wanafunzi waketi darasani, ni mtihani wa KCSE, mtu aje pale asimulie kisha aanze kuuliza maswali moja kwa moja kwa sababu ni fasihi simulizi. La, tunahifadhi fasihi simulizi kwa njia ya maandishi. Na fasihi simulizi huja swali la mwisho kama si swali la lazima, kwamba ni sehemu ya E pale mwisho, na kama sivyo itakuja swali la lazima. Ni vyema pia vile vile mwanafunzi ajue ni muda mrefu sana, takriban miaka kama 5 6, fasihi simulizi haijatainiwa kama swali lazima.
Sasa kuna uwezekano mkubwa
Pia kuna uwezekano mkubwa ukatainiwa, kwa sababu tulisema sehemu zile zote ambazo huwa zinatainiwa katika fasihi, karatasi ya fasihi 102 3, karatasi zote, sehemu zote ambazo zinatainiwa sehemu 5, kuna uwezekano hizi sehemu zikatainiwa kama swali la lazima. Kwa hivyo mwanafunzi anapaswa kujiandaa kwa sehemu yoyote ile. Na tatizo hili ni kwamba kwenye tafiti zetu wanafunzi wana mtazamo mbaya sana katika fasihi simulizi.
simulizi na
Wanafunzi wapendi fasihi simulizi kwa sababu moja, wana kasumba. Wajua ukiweka kitu kwenye akili kwamba ni kitu fulani ni kigumu, kitakutatiza. Kwa hivyo wanafunzi tayari hata tunajuaje hizi takwimu? Tunazijua kwa sababu wakati nyingi fasihi simulizi imekuwa inakuja kama swali ambalo ni la kuchagua. Wanafunzi wachache ndio huchagua. Kwa hivyo kulingana na hilo inamaanisha kwamba wana mtazamo mbaya katika fasihi simulizi.
mbaya
Swali letu la leo ni je, iwapo mwaka huu watataini fasihi simulizi kama swali lazima, kutakuwaje?
Lakini tatizo wanafunzi wanasema ni kwamba walimu ndio ambao wanafanya masuala haya au wanafanya wanafunzi wanakuwa na taswira kuwa fasihi simulizi ni kigumu sana.
Naam. Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Wanafunzi wengi wanasema kwamba mwalimu anapokuja darasani, kitu cha kwanza anawaambia, mfano katika amekupa ile taarifa ambayo iko pale, utungo fulani amekupa na anakuambia tambua utungo huu au kipera hiki kitambue.
Naam. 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 Naam.
Wakati anajibu lile swali na anapata alama yake au anafanya ndivyo sivyo, anaweka pengine jibu tofauti, anaambiwa jibu lako la kwanza kuna uwezekano mkubwa likaathiri swali la pili, swali la tatu, swali la nne, la tano na hadi la sita.
Jibu tofauti. Tatu. Sasa ndugu Ira, mimi nikuulize swali.
Sasa ndio mwalimu ndio mwanafunzi pengine anaona kuna uwezekano sasa mbona nijiweke mahali ambapo nikiteleza mwanzo tu nimeathirika hadi mwisho.
Kuna sehemu zingine tatu za fasihi. Kuna sehemu ya tamthilia, riwaya na hadithi fupi. Katika utaini kuna swali la dondoo ambalo linaweza likatoka katika sehemu zote hizo tatu. Swali la dondoo vile vile kuna njia ya kutaini swali la dondoo ambapo swali linafungamana, maswali yote ambayo yanafuata swali la kwanza linafungamana, kwamba ukifeli sehemu ya kwanza hamna uwezekano ukapata sehemu ya pili, hata katika fasihi andishi,
Lakini sio hivyo kwa swali zote, kwa maswali yote. Kuna maswali mengine ukiniambia kwa mfano mwalimu, sisi tumefanya na wewe kipindi si moja kuhusiana sana sana na fasihi, na tumegundua kuna uwezekano ni tambua dondoo, weka dondoo kwenye muktadha wake.
hata katika fasihi simulizi. Naam. Na fasihi. Naam. Muktadha wake. Naam.
Alafu hapa swali la pili sana sana utatuambia pengine tuweke mbinu za kimtindo.
Naam, naam.
Huwezi niambia nikicheza ndivyo sivyo katika swali la kwanza, upande tu wa kutambua mbinu za lugha ama mbinu za kimtindo nitafeli.
Aha. Utafeli.
Lakini kwa huku bali ninakwambia kwa huku kwingine ukinipa utungo nikwambia katika utungo huu nimeona kwamba tambua kipera, na mimi nimekaa nikasema hapa natambua ni mtandiko.
Hata naam. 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 Utambue, naam.
Sifa za mtandiko nigundue pale nimekwenda kwa maana hapa juu nimeweka mtandiko na sio jibu. Hapa chini nikikupa sifa, kuna sifa fulani fulani ambazo zimeendana na vipera fulani fulani.
Naam. Sasa wajua kutambua kipera.
Ama pengine tuseme walimu hamsomi majibu mengine haya chini, mnaona tu ya kwamba huyu amekwenda ndivyo sivyo hapa mwanzo, huku chini kote
Naam. Kukulia rafeli. Sasa ni hivi, kutambua kipera ni kama dondoo. Swali ambalo utaanguka ni kuuliza sifa za utungo uliotambua. Lakini kuna maswali mengine ambayo pia utapata kama dondoo ya kawaida, kwa sababu nikikuuliza kwa mfano, tambua shughuli za kiuchumi katika kipera ulichopewa, au nikuulize unapania kuwasilisha utungo huu mbele ya hadhira, eleza sifa utakazotumia. Sasa sifa za kuwasilisha hazifungamani na kitu ambacho ulitambua pale, kwa sababu tunaangalia sifa za mtambaji bora. Ni utuambie utakuwa jasiri, utakuwa mcheshi, utatumia maswali na vitu kama hivyo.
utatumia chuki, utatumia maswala mengine
Naam. Au nikuulize kwamba unapania kukusanya ama kufanya tafiti kuhusu kipera hiki, eleza changamoto utakazozipitia. Changamoto za kukusanya kipera hazihusiani na kipera ulichotambua. Hata kama kipera ambacho umetambua ni maigizo, kusanya kazi yote ya fasihi simulizi, matatizo ni yale yale, gharama, usafiri mbovu na kadhalika. Kwa hivyo sehemu, na niambie wanafunzi kwamba kuna watu, hata kuna walimu nadhani wanadhani kwamba fasihi simulizi kitainiwa wanataini bora wametaini. La, kuna mtindo maalum ambayo hutumika, na wanaweza enda baada ya hiki kipindi, wanaweza enda kuangalia maswali yote ya fasihi simulizi, watakuja kuniambia niliwaambia ukweli. Kuna swali la kipera lazima liwe pale, swali la kipera lazima liwe, na katika swali la kipera utaulizwa kuhusu aidha umuhimu wa kipera hicho, sifa zake, alafu vile vile utaulizwa kuhusu kutambua kipera kile, au unaweza chochote kuhusu kipera hicho, kama kwa mfano muundo wake au mtindo fulani katika kipera kile.
au sifa
Alafu kuna swali za kuwasilisha hicho kipera. Kwa hivyo kuna vijenzi vingapi? Vitatu: kipera, uwasilishaji, kisha utafiti.
vitatu, sifa au utafiti. Naam,
Kwa hivyo katika utafiti tunaangalia swali la kukusanya na kuhifadhi fasihi simulizi. Hicho ni kigezo kingine cha kutahini na lazima kitakuwepo, na hizi alama huwa zinagawanywa katika asilimia fulani. Kisha uwasilishaji wa hicho kipera, na katika uwasilishaji Aidha, kwenye uwasilishaji na kwenye kukusanya data katika kazi hii, lazima ushirikishe mwanafunzi. Mmoja kati yazo, ukimshirikisha katika kukusanya data basi na kuhifadhi, basi hautamshirikisha katika uwasilishaji. Lakini ukimshirikisha katika uwasilishaji mwanafunzi, na ndio maana haya maswali yanasema wewe ama unapania, wamekushirikisha.
Hata kuwepo katika ukusanyaji.
Kwa hivyo ile swali ikikushirikisha, basi huku kwingine utashirikishwa. Lakini lazima mwanafunzi pia ashirikishwe, kwa sababu ni fasihi ambayo ni tendi. Hiyo ndio siri.
Naam, ndivyo sivyo mwanafunzi, nimejaribu kukutetea ila huyu amezidi kuweka kichwa kigumu. Amesema lazima upate sawa kwa kutambua, ndipo mambo mengine yakuendee sawa, ila kama utapata ndivyo sivyo, huku chini mayai yako mawili ya kienyeji yapo kwa wingi sana.
Naam. Atakufuata. Ataandamana nawe sako kwa bako.
Na natumai Kevin Kibet, mwelekezi wetu wa leo, tayari ameshapata nakala yetu, ameshatuwekea.
Naam. Aha.
Na mwanafunzi hapa ndipo tutaona ukweli wa mambo. Mwalimu alikuwa amesema kuna iwapo mwanafunzi utashirikishwa kwa uwasilishaji, basi sehemu nyingine hautashirikishwa.
Basi hiyo sehemu nyingine utashirikishwa. Kama unaona sasa hapa hivi si swali lazima. Kwa hivyo swali ni la 8.
Sehemu ya alama ya
Na wanafunzi wajue kwamba maswali ya KCSE huwa ni 8.
Oh, swali manane.
Ni 8. Kwa hivyo maswali ambayo wataulizwa haiwezi kupita 8.
Ikipita 8 haufanyi KCSE.
Huyo hapana, hiyo si KCSE. Ni mtihani mwingine tofauti. Na iwapo kama kweli ni KCSE, tutaenda tuwaulize mlikuwa mnatahini vitu gani? Nyinyi ni watahini wa kutoka wapi?
Wacha tuone.
Kwa hivyo utungo uko pale. Sehemu ya fasihi simulizi, soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali yanayofuata. Kuna wahusika wawili, Tumbo na Chausiku. Kwa hivyo Tumbo anasema leo nitakuwa na wewe.
Leo nitakuwa baba mama.
Leo nitakuwa baba na wewe mama. Tayari ushaelekezwa nitakuwa, kwa hivyo si baba. Leo nita, kwa hivyo anajiweka katika kiatu cha baba na yule mwingine mama.
Hawa sio cha baba mama.
Mimi sipendi mwajificho.
Mwajificho.
Kwa hivyo tayari anamwambia kwamba katika mchezo huu ndio utakuwa baba na mama, lakini kujificha la.
Tayari kutokea hapo, hata kabla tujaendelea tushagundua kwamba huu ni mchezo.
Naam. Huu ni mchezo unafanywa.
Ndio maana kuna mmoja hapendi mchezo wa kujificho, lakini kwa sasa anasema nitakuwa baba na wewe uwe mama.
Naam. Naam. Atakuwa baba, lakini wewe ukuwe mama. Chausiku anamwambiaje? Anamwambia sawa basi. Alafu tu kuna maelekezo umepewa, anaimba huku akishika masikio yake. Na ujue kwamba everything that happens in literature is not coincidental. Lazima kuna kitu pale. Mbona unaambiwa kwamba anaimba? Kwa sababu michezo nyingi ya watoto huwa na kuimba.
Huku akishika masikio kuna nyimbo
Na tayari ushapewa sifa moja, kama utajibu maswali pale, kuna sifa tayari umepewa. Kwa hivyo wewe ndio mpumbavu.
ishajitokeza.
Maskini punda alinyimwa pembe.
Maskini kaimbe bwana, wacha tuweke wewe kuwa tumbo, mimi niwe cha usiku.
Lakini huu si wimbo.
Si ndio nakwambia mambo yalivyo. Hauwezi ukasema anaimba huku akishika masikio yake alafu asiimbe.
Tuigize. Anaimba huko.
Wewe twende.
Wewe imba basi.
Kaza na tumbo. Alafu
Tumbo, leo nitakuwa baba na wewe mama, mimi sipendi mwajificho.
sawa basi.
Anaimba huku akitikiza masikio, akishika masikio yake.
Maskini punda alinyimwa pembe, akapewa masikio, hiyo ndiyo pembe. Pembe pembe, akapewa masikio, hiyo ndiyo pembe.
Nitakushirikisha katika kwa yangu.
Sipendi kwa yako ile mlifeli nyinyi.
Mamake Imani, nahisi njaa. Na pesa kula samaki.
Ala, unajuaje nimepika samaki? Baba Imani, samaki kutoka soko mjinga ni tamu kama asali. Chakula kitayari.
Anampa kitawi chenye vipande vya vijiti.
Ndio hii samaki.
Tumbo akiimba tena. Nimeshiba sana. Asante, nataka kwenda katika shamba la mahindi kukaza seng'enge. Na unajua hili watu ambao wanasema seng'enge, seng'enge. Kuna watu utautata pale tutazungumzia mambo ya seng'enge. Kuna mtu katika West Media hapa alikuwa anazungumzia mambo ya seng'enge.
Anazoea sengenge.
Amechukua kipande cha mti tena, nimechukua nyundo yangu kwenda kujenga ua. Na ua pale kuna ua mara mbili. Kuna ua sehemu ambayo ni maridadi ya kupendeza na kuna ua ile ya ukuta.
Na kuna ua ile ukuta ule
Naam. Kwa hivyo hapa tunazungumzia ua ya ukuta. Anatumia kijiti hicho kupiga vijiti vingine ardhini huku akisema kuwa anajenga ua.
ardhini, kuwa anajenga ua.
Kwa hivyo tayari kumbuka anaigiza.
Nimechoka.
Kama ni watoto wanafanya, Kumbuka ni vijiti, si ua ya kweli.
Ile kuunda ile.
Naam, kwa hivyo kuna mchezo unaendelea. Nimechoka sasa.
Cha usiku anasema nimechoka sasa, tuimbe kidogo.
Tuimbe kidogo wote. Wanaimba huku wakirukaruka.
Wanaimba wakirukaruka.
Watoto wangu mimi mama yenu, sina nguvu tena.
Watoto wangu we, mimi mama yenu sina nguvu tena.
Wameimba wote.
Najua Kevin Kibet sasa pengine kuna uwezekano pia amesimama naimba kule.
Anaimba.
Mchezo ya kwake hii.
Maswali. Swali la kwanza, tambua utanzu wa utungo huu.
Tambua utanzu wa utungo huu.
Na kuna tofauti kati ya kipera na utanzu.
Naam.
Sasa NEC wanafanya hivi. Na ndio maana katika utaini huu nilifanya hivyo kimakusudi. Angalia swali la pili, sifa nne za kipera. Najua umeulizwa nini?
Najua utanzu wa utungo ya kipera.
Na sifa wanataka ya
Sasa pale mwalimu ndio tupe sasa maelekezo ya kwa utofauti kati sasa ya kipera na utungo.
Sasa
Vile kwanza tujulie pale ndio tukiendelea.
utanzu ni ile sehemu pana.
Na mtanzu.
Alafu vipera ni vya majengo vidogo vidogo chini ya utanzu. Mfano ukisema ushairi simulizi, huo ni utanzu. Chini ya ushairi simulizi kuna nini? Nyimbo. Na kuna aina za nyimbo tofauti tofauti. Ni kama kusema kama utanzu huu sasa ni maigizo. Kwa sababu tunaona pale wale watoto wanafanya, kwa hivyo wanaigiza, ni maigizo.
Kuna ile kuigiza
Lakini katika maigizo hii ni michezo ya watoto.
ya watoto.
Kwa hivyo michezo ya watoto sasa ni nini? Ni kipera.
Kipera.
Na utanzu ni maigizo. The main thing pale ni maigizo.
Sasa kwa swali la kwanza ukiwa tayari umeweka kwamba ukiweka mchezo wa watoto mayai, lazima isalie kwamba ni mchezo wa maigizo.
Ukisema utanzu, ukiweka michezo ya watoto mayai. Naam. Mayai. Lazima tujue kwamba ni utanzu wa maigizo, lakini kipera kidogo chini ya utanzu huu ambacho tunarejelea sasa ni nini?
Wa maigizo.
Ni michezo ya watoto.
Mchezo wa watoto.
Kwa hivyo lazima uwe makini, uwe makini.
Mwanafunzi, natumai pale umeipata kwa uwepesi sana. Kuna kati ya kipera na
Na utanzu.
utanzu.
Naam.
Utanzu ndio mama yao, alafu watoto ndio vipera.
Ni vipera kabisa.
Sasa kwa hapo umeona, umeambiwa kwamba kuna ni maigizo, alafu watoto sasa ndio ni mchezo wa watoto.
Naam.
Kipera inapatikana ndani ya utanzu.
Ya utanzu. Naam. Na shida ambayo ipo nilikuwa nimezungumza ni kwamba Baraza la Kutahini Mtihani inajaribu kuwachezea wanafunzi akili.
Naam.
Mwanafunzi ambaye hayuko makini, si kwamba ni kitu kigumu, lakini sasa kama angalia, unaulizwa utanzu, kisha anakuja anakuuliza sifa za nini? Za kipera.
Za kipera
Mwanafunzi wa kawaida, kwa sababu ya ile inaitwa conditioning ya mind ya mwanafunzi, amezoea kwamba iwapo nitauliza kitu fulani, sifa ambazo wanataka ni za hicho kitu.
sifa zake ni zile zile.
Kumbuka wamekuja hapa chini, amekuchezea akili. Kwa hiyo unaweza kuwa sawa sana ukatoka ukiwa confident kwamba mimi una ujasiri wako wote.
Hii nimegonga
Hii nimegonga kwa sababu umepata ni maigizo na sifa umepeana za maigizo sufuri. Utapata alama moja ya kutambua, lakini sifa zote utaanguka kwa sababu wamekuza sifa za kipera.
balaa.
Kwa hivyo ulikuwa upeane sifa za michezo ya watoto.
Katika swali hii mwalimu, kabla pengine tuanze kuyajibu yale maswali, mtihani kama huu ni wa mwanafunzi wa haiba gani?
Naam. Naam. Mtihani kama unafaa kuwa mtihani wa mwanafunzi yeyote. Kwa mfano, sikutumia mbinu zile za utata katika kutahini hili swali. Nimejaribu sana. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye hili swali linamchanganya kwa sehemu fulani, huyo mwanafunzi anafaa rudi chini ya keti na ajiandae. Kwa sababu ukiangalia hata mtihani wa KCSE mwaka jana, waliuliza wanafunzi walipewa msimu na waliuliza kwa njia nyingine ya utata kidogo. Kwa sababu gani? Walikoleza maneno fulani, walipeana mazungumzo baina ya watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Wakakoleza maneno fulani, kisha wakaulizwa kwamba kwa kurejelea maneno yaliyokolezwa, tambua utanzu. Na wanafunzi wengi katika wakisahihisha mtihani huu wa kitaifa, wanafunzi wengi waliandika kipera badala ya utanzu, kwa sababu kipera kilikuwa ni misimu.
Utanzu.
Misimu hii kama mfano wa sheng, mfano wa msimu, ilikuwa ni misimu. Lakini utanzu ilikuwa ujiulize misimu ipo chini ya nini?
Chini ya
Misimu ipo chini ya utanzu wa semi. Kwa hivyo mwanafunzi alifaa kutambua swali la kwanza, tanzu, alifaa andike semi.
Tanzu, utanzu, semi,
Lakini wanafunzi wengi 90% waliandika nini? Misimu, kwa wale ambao walipata.
misimu.
Na kuna wale ambao hata kujaribu kusogea hiyo misimu.
Na ndio maana nimeuliza hili swali.
Kwa mwanafunzi.
Naam.
Kwa maana bingwa, ukinipa mfano mtihani kama huu na unieleze utanzu, ni utambue kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kumbe kwa utanzu huu kuna kipera.
Naam. Naam.
Na hapa chini mimi na uwezo wa kutambua kipera, lakini utanzu inanipiga chenga.
Naam.
Na ndio nakwambia hapa inakuja inafanya kwa mwanafunzi ambaye ukisema mwanafunzi anahitaji yule ambaye hana uwezo huu, ana kazi bado anafaa ajiite mkutano, naona bado ana barabara kubwa sana
Naam. Anaubwabwa. Inamaanisha huyo mwanafunzi hajajiandaa, kwa sababu hauwezi ukatambua kipera na hujui utanzu. Umefundishwa. Wajua kidato cha pili, muhula wa kwanza na wa pili, wanafunzi wanashughulikia fasihi simulizi zile tanzu zote kiundani. Kwa hivyo shule ambayo wanafunzi hawajafunzwa hivi vitu kiundani, basi pia kuna matatizo. Na ukiwa kidato cha kwanza wanakufunza kiujumla, wanakuletea ile tunasema utangulizi wa fasihi simulizi. Utangulizi wa fasihi simulizi ni nini? Fasihi kwanza ni nini?
fasihi kwanza,
Tanzu kategoria zile mbili, fasihi andishi na fasihi simulizi. Kisha ataachana fasihi andishi. Sasa aanze kukuleta kwa fasihi simulizi.
fasihi simulizi sasa.
Ni fasihi aina gani? Ni vitu vipi haswa hutambulisha fasihi simulizi? Kisha akienda kwa undani sasa aanze kuangalia zile tanzu sasa kiundani. Kama ni maigizo, uzungumzie maigizo kama tanzu kikamilifu, amalize mpaka pale ambapo atamalizia nini? Ukusanyaji na uhifadhi wa fasihi simulizi. Hiyo ndio mada ya mwisho. Na huwa ni kitabu kizima. Kitabu kizima kile. Kwa hivyo ni vitu ambavyo
Sasa ukimpata yule mwalimu ambaye ni wale wa kusema naam.
kwamba jiandikie makala ama aseme tu maigizo ni nini ama acha pale, wanafunzi wataumia sana aise.
Naam, kwa walimu ambao mna hulka hiyo tayari tushawamulika. Nyinyi ni walimu baadhi ya walimu ambao wanaofanya wanafunzi wanapata tabu kwenye mitihani kutokana na maandalizi duni sana. Kwa maana ukisema kwamba maandalizi haya yanafaa mwanafunzi awe katika kidato cha kwanza na kidato cha pili awe tayari ameyakamilisha, na ukimkuta mwanafunzi katika kidato cha nne hana uwezo wa kutambua, kuna kazi bado.
Wajua kidato cha pili, cha kwanza na cha pili, naam. Kidato cha nne haelewi. Kuna tatizo. Kuna tatizo. Na sasa shida ambayo ipo sasa ni mwanafunzi pia mwalimu anafaa kuwa mbunifu. Wana Hiran, hivi vitu kuna walimu wanafunza kabisa vizuri zote, hata watoto wana makala, lakini mitihani ikija hakuna kitu wanaona. Kwa sababu gani? Wajua watu ambao wanataini kazi ya fasihi, hasa fasihi simulizi, wanajaribu kuifanya iwe fasihi simulizi. Kumbuka wanaiandika kwenye vitabu, lakini sehemu hii ni fasihi simulizi. Kwa hivyo wataifanyaje ndio fasihi simulizi? Wanajaribu kutafuta njia ya kuitaini ndiposa ishirikishe
Kuishirikishe mwanafunzi
na mwanafunzi. Na ndio maana ukiangalia hata utungo ambao tuko nao sasa hivi pale, kuna mambo ya kuimba. Mwanafunzi akiwa pale anajua hivi vitu alifanya akiwa mdogo. Walicheza mchezo wa majificho, wakajipatia sifa fulani, wakachukua wahusika fulani, na wakiwa wanacheza walikuwa wanaimba. Kwa hivyo itamleta mwanafunzi katika ile hali ya kujua kwamba hii ni naam na ni utendaji.
nashirikishwa kikamilifu. Hatari sana. Tupe swali letu Kevin Kibet, tuanze kutoa majibu.
Kwa hivyo naam, swali la kwanza nitambua utungo huu. Utungo tushasema kwamba utanzu wa utungo ni nini?
Tushasema
Ni maigizo.
ni maigizo, mchezo tunasema, tukisema ni mchezo wa kuigiza upo sawa.
Lakini kipera hapana, utanzu tu ni maigizo.
Ni maigizo, sio mchezo wa kuigiza.
Naam. Kwenye silabasi utanzu ni maigizo.
Naam.
Kisha baada ya kusema ni maigizo, swali la pili nimesema eleza sifa nne za kipera.
Eleza sifa nne za kipera hiki.
Na shida ipo pale pia, eleza. Hawajasema tambua, eleza.
Tambua, eleza.
Na sasa unaniandikia maneno mawili. Na ukipata sufuri unasema uliniangusha. Lakini umeulizwa nini?
Eleza sifa zozote nne za kipera hiki.
Eleza sifa. Kwa hivyo katika kueleza mwanafunzi anafaa ajue kueleza ni nini. Kueleza ni hali ya kufafanua.
Unatambua kuna na lazima utambue kwanza ndipo utoe.
Naam. Na ufafanua. Hata kama usipofanya hivyo, iwe bado ni sentensi umeandika ile imekamilika. Wajua kuna njia mbili ya kueleza. Unaeleza sentensi kikamilifu. Si lazima utaje kisha. Yaani ni kama kuexplain.
Sasa swali
Kwa sababu explain ama discuss ni kauli ambayo imekamilika.
na sasa unaweza ukaelezea kitu ambacho hujakitambua.
Lakini sasa unajua kuna ile stating and explaining.
Ama pengine ni bora utupe tu maelekezo pengine ya jibu la kwanza ndipo tuache
Wajua kwa mfano tunazungumzia utanzu wa maigizo lakini kipera cha mchezo wa watoto.
mchezo wa watoto.
Sifa moja kati ya sifa ya mchezo wa watoto ni kwamba aghalabu hushirikisha watoto na huchezwa wakati wowote na popote.
Oho.
Wajua hiyo ni sentensi. Kwa hivyo nimeeleza.
Lakini nikisema tu shirikisha watoto sijaeleza.
Naam, nishakupata.
Hiyo ni sufuri sasa. Sasa ile alama moja ndio mwanafunzi aipate, lazima ajibu swali. Na swali limesema eleza.
Eleza.
Na nimesema moja kwamba katika kueleza huwashirikisha watoto katika kuigiza na uchezo wa popote.
Huwashirikisha popote.
Kwa hivyo tayari nishasema ni nani wanaifanya, kivipi na inawashirikisha kwa njia gani. Hiyo ni moja. Pili, agalabu hutumia nyimbo katika uwasilishaji.
Uwasilishaji
Na umeona pale ipo. Kwa hivyo hata sifa ambazo napeana zipo kwenye kipera.
kwenye kipera tayari.
Tumejaribu kukuelekeza, ndiposa wakati unajibu hili swali using'ang'ane pia sana. Pia vile vile baadhi ya sehemu fulani fulani hurudia rudia ama hutumia takriri katika uwasilishaji.
Uwasilishaji.
Kumbuka hizi sifa tumeziona zipo pale. Labda mwelekezi arudishe ndiposa wanafunzi waone hizo sifa ambazo tunazungumzia. Kwenye kipera juu.
Aturejeshe juu.
Kwenye kipera kabisa pale juu. Tumesema kwamba
Kuna nyimbo, kuna matumizi ni kurudiaje
matumizi ya takriri. Naam, utakriri ni urudiaji. Ukiangalia pale utaona kuna sehemu zimerudiwa na kuna matumizi ya nyimbo pia katika uwasilishaji. Sawa basi, anaimba huku akishika masikio. Kwa hivyo hata kushika masikio ni kuigiza.
hiyo kuigiza kwenyewe.
Yeah, they are acting. Waona?
Sasa pia ni sifa.
Ni sifa kwa sababu wanaigiza. Si kwamba wanacheza tu, wanaigiza.
Kuna kuigiza ndani.
Kwa sababu anasema maskini punda alinyimwa pembe, lakini katika kufanya hivyo ameshika masikio yake.
Sasa jibu sahihi pale ni kuna kuigiza au kuna kutumia vitendo?
Kuigiza.
Kuna kuigiza tu ni sawa.
Naam, shirikisha watoto katika kuigiza. Kwa hivyo wanaigiza, wanawasilisha utungo huu lakini katika hali ya kuigiza.
Hali ya kuigiza.
Vile vile kuna masuala ya nyimbo hutumika pale. Kisha vile vile hutumika na watoto kama nyenzo ya kujifariji na kupitisha wakati. Wewe mtu mkubwa tunajua kazi yako ya kujifariji, vitu unafanya. La,
Unaniangalia na macho ambaye ni makali, kwa maana ni kana kwamba unafahamu mambo yangu ambaye anafanya kujifariji bwana. Namna gani wewe?
Hatujazungumzia wewe. Tunazungumzia watu wakubwa na watoto. Kwa hivyo vitu ambavyo watoto wanafanya na watu wazima ni tofauti.
Tayari mimi ushaniweka wapi?
Wewe nimekuwa kwa watu wakubwa.
Ambao ndio nimekuambia umekuwa unaniangalia na macho mabaya.
Naam. Kwa sababu wewe ndio mtu mkubwa peke yake yupo studioni hapa, kando na kamera hizi ambazo zimejaa hapa.
Haya sawa. Pengine tu na
Alafu pia hutofautiana kutokana na jamii moja hadi nyingine.
Hadi nyingine.
Jamii ya Waluhya kwa mfano, watoto wakicheza na jamii ya Wajaluo na hata Wakikuyu na wengine, hawezi kusema kwamba michezo inafanana. Ndio maana unasikia mtu fulani mkabila fulani akizungumza akisema sisi tukicheza kuna wimbo tulikuwa tunauimba.
Oh, sisi tuki.
Naam. Kwa hivyo inamaanisha kwamba jamii hii inahusishwa na nyimbo fulani. Kwa hivyo inapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine.
Hadi kizazi kingine.
Naam.
Tukiangalia mwalimu pale mwisho mwisho wa utungo wetu tunaambiwa hapa, ama nisiseme kwa sasa utungo, wacha tuseme kwa kipera chetu sasa cha mchezo wa watoto.
Naam. Naam, kipera cha mchezo wa watoto. Naam.
Mwisho kuna hii hali ya kwamba wanachoka mapema. Unaona tayari washachoka, wamesema mimi nimechoka, tuanze kingine.
Na ndio maana mtu alifaa ajue kwamba hao ni watoto. Kwa sababu unaona tu ndio wanafanya, wanacheza na wanachoka. Na kuna nyimbo wameimba pale. Kwa hiyo kuna wimbo fulani ambao pia vile vile unaweza sema kwamba kama si jamii fulani husika, lakini huu wimbo ulitumika sana na watu wengi. Kwa hivyo ni wimbo ambao unajulikana. Kama yule wimbo la watoto wangu. Naam.
Swali langu pale sana sana ndio nilete kauli hiyo imekuwa, je, ni sifa kwamba mchezo huu haukai kwa muda?
Naam. Naam.
Tunaweza tukaitumia kwa maana tayari ushaona ni mchezo ambao umechukua muda mfupi, ila mwisho inatamatika kwa kusema tumechoka tukafanya kitu kingine. Je, inaweza kuwa ni sifa ya kwamba mchezo huu hautakaa, sio mchezo wa muda mrefu?
Huwezi la haitatumika kama sifa, lakini hiyo sehemu inaweza kukusaidia kujenga sifa nyingine.
Aha.
Kwamba hutumia muda mahususi wa uigizaji na utendaji. Kwamba michezo ya kuigiza ya watoto hutumia muda mahususi wa uigizaji na utendaji.
Na utendaji.
Hii inamaanisha kwamba iwapo mtoto anafaa kuwa muda fulani anakula chakula fulani, ametoka ameenda kula. Unajua ikifika kama saa 7 watoto wangeitwa wakati wa kula chamcha, wangeitwa kwamba chakula kipo tayari, wangeacha michezo waende wakale. Na pale wakimaliza wakula wapewe kazi nyingine ya kufanya kando na michezo. Kwa hivyo kuna muda wa Wanapewa nafasi ya kujiendeleza, lakini baada ya nafasi ile pia vile vile wanapaswa kuwajibika na kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Naam.
Naam, mwanafunzi, mimi nataka nikuache na swali hilo mwenyewe, pengine ujikune, inaitwa kujikuna akili ama kujikuna maini.
Naam,
Kujaribu kuwaza na kuwazia.
Naam.
Je, mwalimu kuweka kauli hiyo na Kibet, turejeshe swali kwa maana najua tunaenda katika swali jingine.
Naam.
Kuweka kauli ile ya mwisho kwa maana kwa wote, na ameweka wote.
Naam.
Nadhani mwalimu kwa upande wangu hakuweka tu kwa kukusudia, kuna kitu ambacho alikuwa analenga.
Na pia vile vile
Nimechoka sasa tuimbe kidogo yani.
wajua kuna vitu tunaweka pia ndiposa wanafunzi wajielewe, wajue uwezi ukijaribu unaona hata katika utaini kuna vile vitu vinafaa vimuelekeze mwanafunzi ndiye atambue kipera. Watoto hufanya vitu pamoja na huwa hawana uhasama. Jambo la kwanza.
Ndio hiyo.
Pili, wanachoka haraka. Lakini ukisema wote wanatoka, kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa ni watoto. Kwa hivyo hiyo ilifai kuelekeze ujue kwamba hawa ni watoto wanacheza.
Ni watoto
Kwa hivyo kuna vigezo fulani katika utaini ambavyo huwa vinamuelekeza mwanafunzi kutambua kipera anachorejelea.
anazorejea.
Bila kuweka hivyo vidokezo, wanafunzi wengi watapata sufuri. Na kuna baadhi ya vitahini ambavyo vinatumika. Kwa mfano, kuna wakati fulani wasipokuelekeza sana na wanajua kwamba mtakanganyika kwa sababu kipera hiki kinataka kufanana na kipera kingine, watakueleza moja kwa moja.
Watawapa.
Swali la kwanza itasema thibitisha kwamba wimbo huu ni kitu fulani.
Kwa hivyo kuna maelezo mengine yakiwekwa ni kukufaa tu wewe mwanafunzi kuelewa pakubwa, lakini sio pengine kukupa sifa au kukupa kitu kingine.
Naam. Kukufaa wewe mwanafunzi kipera. Naam. Si kukupa sifa. Kwa sababu ukishatambua utapata sifa. Sifa ulifunzwa darasani, kumbuka. Kumbuka mwalimu akikufunza mchezo ya watoto alikupatia sifa. Unazo kwenye vitabu.
Sifa zake.
Tayari ukishajua kwamba huu ni mchezo wa watoto, chukua tu hizo sifa zako ulizopewa, andika pale. Utakuwa uko sawa.
Na kaenda hivyo hivyo.
Naam.
Tambua shughuli mbili za kiuchumi zinazodhihirika kwenye utungo huu. Tumia mbinu, tambua shughuli mbili za kiuchumi zinazodhihirika kwenye utungo huu.
Shughuli za Naam, warudi kwenye utungo alafu
Wakirudi kwenye utungo, turejeshe juu kwenye utungo tuweze kudondoa.
pale kuna pale wamesema maskini punda alinyimwa pembe akapewa masikio.
Pengine kabla tupe hayo majibu, tukipata swali kama hili tunafaa kuanza ni maelekezo yapi yanafaa yaanze kututambulisha?
Naam. Naam. Kuna vitu viwili na fasihi simulizi siku hizi wanapenda sana hili swala. Kuna shughuli za kijamii, kuna shughuli za kiuchumi na kuna shughuli za kisiasa. Political, social, economic. Shughuli za kiuchumi ni shughuli ambazo zinazalisha uchumi na maendeleo. Mfano kwa shughuli za kiuchumi kuna biashara, kuna kilimo. Kwa hivyo iwapo kuna kilimo na kuna kilimo tu wa mimea, kisha kuna ufugaji wa samaki, kuna ufugaji wa mifugo, kuna vile vile kufuga nyuki kulingana na vitu ambavyo vinarejelewa pale.
Na narejelea.
Kuna shughuli za kijamii, social problems ama social issues. Aidha, mwanafunzi anaweza kuwa ameona kwenye utungo watu wanapeleka kulipa mahari au kupeleka posa. Kupeleka posa ni shughuli ya kijamii, it's a social thing.
Ya kijamii
Ndoa
ni kijamii.
ni shughuli ya kijamii. Mambo ya dini, maombi, matambiko ni shughuli za kijamii.
Kijamii na
Kisha kuna shughuli za uongozi. Kufikia pale mfalme tayari kuna mfalme.
tumeingia siasa.
Naam, shughuli za kisiasa sasa kuna uongozi pale. Mambo ya serikali ikiwepo, kiongozi fulani, naam, vitu kama hivyo.
Chifu akizungumza
Kwa hivyo, hivyo ni vitu ambavyo utarajii mwalimu akufundishe.
inafaa kwa ni maneno ambayo yanafaa kukuelekeza wewe kutambua shughuli gani ile watu wengi watu kwenye utungo huo wanatekeleza.
Naam. Naam. Ehe. Naam. Wanaifanya, naam.
Sasa mwanafunzi tayari tushakupa uhondo, wacha tuone tukiweza kudondodondo kwenye swali letu.
Naam. Kwa hivyo akisema maskini kapewa pembe, maskini punda alinyimwa pembe akapewa masikio. Tayari punda ni mnyama. Kwa hivyo tukiona punda Kitu ambacho kinaturejelea hapa ni kwamba jamii hii kwa sababu wana punda na watoto wanaweza igiza vitu ambavyo hawana.
Hawafahamu.
Anaigiza mpaka anashika sikio lake akirejelea punda. Basi kuna ufugaji.
Kumaanisha amemuona punda.
Naam, kwa hivyo na punda anafugwa. Kwa hivyo shughuli ya kiuchumi pale ni ufugaji.
Ufugaji.
Na unaelekeza, unaandika ufugaji kisha unaweka kistari kifupi. Enda kwenye kifungu, chukua sehemu ambayo inaelekeza. Usipoandika sufuri.
Lako lipo pale.
Thibitisha jibu, thibitisha jibu. Chukua tu sehemu ambayo inasema punda alinyimwa pembe akapewa masikio.
Thibitisha
Hivyo tu nitajua kwamba umesema ufugaji sababu ya punda.
ya punda.
Kisha kuna biashara. Biashara, samaki kutoka soko.
Kuna samaki kutoka soko mjinga.
Naam.
Kumaanisha kuna biashara, kuna wauzaji uchukuzi.
Soko, naam. Kwa hivyo inamaanisha hawa hawana. Sasa acha nikuambie, akili ya mtoto lazima iwe makini sana. Ukiandika hapa uvuvi utaanguka.
Kuna uvuvi.
Kama wanakuwa wanavua, hawangeenda kununua. Kwa hivyo shughuli za kiuchumi hapa hawafugi samaki hawa jamaa.
Kuna biashara tu ya samaki ambayo kuna ununuzi kutokana na neno soko.
Kwa sababu anaenda kununua. Naam. Sasa usikuwe mjinga, lazima akili yako ifanye kazi vizuri. Sasa shughuli pale ni biashara. Na kuna soko limetajwa, na soko wananunua nini? Wananunua nini?
Wananunua samaki.
Samaki. Kwa hiyo samaki ingekuwa kama wanafanya ufugaji wa samaki ama uvuvi, kama samaki wangekuwa pale, wangezungumzia samaki kama sehemu yao ya jamii. Lakini si kwamba wangeenda kununua. Kwa hivyo ile biashara, kwa sababu biashara ni kutafuta kile kitu ambacho huna. Exchange of goods and services.
Lakini mwalimu pale vile vile anarejesha nyuma pengine pale kwa masala ya punda.
Naam.
Na nasema haya kwa maana najaribu nimetaka kujaribu kuleta wazo hili.
Naam.
Samaki ni mtamu kama asali.
Naam.
Tukizungumzia kurejeshwa kwa nyimbo ya punda, na umesema tayari anashikadi masikio kuashiria punda. Je, tunaweza sema basi kuna shughuli za ukulima wa nyuki?
Kilimo ipo. Naam.
Na kwa ufugaji wa nyuki, kwa maana wametangamana na ile neno la asali.
Naam, na asali, naam. Kwa hivyo kuna, na unajua sasa pale ni kilimo tu. Asali sehemu ya kilimo. Sasa ukizungumzia kilimo, aidha uzungumzie asali au uzungumzie sehemu ambayo ilisema nataka kwenda shambani.
Nataka kwenda shambani kwanza ilikuwa imesema kuweka sengenge kwa shamba lake la mahindi.
Katika idhibati, kisengenge kwenye na la mahindi. Kwa hivyo katika idhibati aidha uzungumzie asali katika kilimo au uzungumzie mambo ya shamba la mahindi.
Upanzi wa mahindi
Naam. Kwa hivyo kuna shughuli ngapi pale? Tatu.
tatu tayari.
Ufugaji wa mifugo kama vile punda anarejelewa, kisha kuna biashara, anaenda ananunua samaki sokoni, kisha wale samaki ni tamu kama kitu fulani ambacho wanacho pale ambacho ni nini?
Biashara ya uuzaji wa samaki sokoni.
Asali.
Na vile vile tunaweza sema katika ile hali ya kutengeneza ile yenye ameweka ua, kuweka ua kwa zingine, je, ni ufundi?
Naam. Naam. Senyenge. Naam. Naam.
Kuna ufundi au shughuli za kawaida?
La. Hizo ni shughuli za kawaida za nyumbani. La, angemuita mtu. Sasa ndio maana mwanafunzi anafaa kuwa makini.
Oh.
Angesema nitamuita fundi aje. Sasa pale kuna professionalism.
Naam, sio yeye peke yake.
Sasa huyo sasa kuna ufundi. Lakini kama kwa mfano wewe kuna vitu unafanya nyumbani peke yako. Ukifika nyumbani, kwa mfano unataka kupatia ng'ombe dawa za chanjo zile, kwa mfano ile ya kukabidhi minyoo.
Nitampa ng'ombe wangu dawa, hawezi ukajiita sasa, sio shughuli zako za kiuchumi.
Naam, wewe si daktari. Wewe si daktari. Wewe si veterinary officer, wewe si daktari. Kwa hivyo
Na ndio sasa inajileta moja kwa moja hapa vile vile ukiangazia kwamba katika ile hali ya upishi cha usiku akipika, hatuwezi sema kuna upishi, shughuli za upishi.
naam. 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 Kwa sababu watu wanapika kawaida. Wewe si chef, wewe yule amemuita sasa yule professional, naam.
Lakini angekuwa amemuita mpishi kutoka nje na kumlipa.
Ambaye analipwa kwa kazi ambayo anafanya. Pale sasa kuna zile shughuli.
Mwanafunzi anaweza akashangaa mbona tunachukua muda mrefu sana kwa swali kama hili, lakini nakueleza katika swali la A, iwapo kama ungekuwa umegonga ndivyo sivyo, hata hapa haungekuwepo. Asante sana kwa utambulizi huu. Tumechukua lisali moja kwa swali moja peke yake. Wewe ni mmoja wa wawasilishaji wa kipera hiki.
Naam.
Fafanua sifa tano unazofaa kuwa nazo ili kufanikisha uwasilishaji huu.
Wasilisho la. Naam. Wewe ni mmoja wa wasilishaji wa kipera hiki. Fafanua sifa tano na umefungwa.
Tayari ulikuwa umetuelekeza kwamba kuna mambo matatu hapa.
Naam. Lazima naam. Tumetoka kwa vipera sasa.
Tumetoka kwa vipera kwa utambulizi.
Tumeingia kwenye uwasilishaji. Naam. Na katika uwasilishaji tumeshamhusisha mwanafunzi. Wewe ni, kwa hivyo tumekuhusisha. Hii inaonyesha katika majibu yako lazima uzungumzie kuhusishwa.
Nita.
Ninapaswa, Utafanyaje kuwasilisha kipera hiki? Lakini mwanafunzi ambaye hajaelewa swali nataka nini, nataka kumrejesha darasani. Mwalimu alimfundisha kidato cha kwanza sifa za mtambaji bora. Alifunzwa kidato cha kwanza. Hayo ndio majibu ya hiyo sehemu.
Ambayo sasa
Sifa za mtambaji bora. Na mimi katika kufundisha kwangu huwa najaribu kufanya fasihi simulizi iwe na utendaji. Kwa hiyo mimi nikienda darasani nikifunza kama kwa mfano sifa za mtambaji bora, huwa naambia wanafunzi kwa nini wakati wa masomo mengine ama kwa nini mwalimu fulani akikufundisha unachangamka sana mpaka mwisho, na mwingine akija kufunza unalala.
unalalalala hapa
Lakini si kwamba yule ambaye unalala anafunza vitu vya uongo, anafunza vitu vya kweli. Tofauti ni nini?
ila uwasilishaji
Tofauti ni nini? Sifa za uwasilishaji. Kwa hivyo ndiposa wewe uwe makini darasani. Yule mwalimu ambaye alifanya ukalala alipaswa kufanya nini ambacho hakufanya?
ambaye huyu mwingine ambaye anafanya
Anafanya. Moja, lazima awe mcheshi ili kuimakinisha hadhira yake. Mbona unakuwa mcheshi? Moja, unafanya hadhira yako inakuwa hai.
Naam.
Usiwe pale umeangalia kwenye ubao, kwa mfano unafundisha, tangu uingie darasani kazi ni kuandika kwenye ubao, hakuna kuhusisha wanafunzi katika kitu ambacho unafanya, na njia zako za kuwasilisha vile vile ni njia ambazo hazina mchanganyiko wa hisia na kufanya wanafunzi vile vile wahisi kana kwamba hawana ule msukumo wa kujaribu kujitia katika somo kwa kulazimishwa. Waona sasa? Sasa sifa za mtambaji bora, moja, lazima awe mcheshi. Na mbona unasema umalizi pale, wamesema fafanua. Shida nyingine iko, kuna wanafunzi wanaandika tu awe mcheshi, sufuri. Lazima awe mcheshi. Mbona anakuwa mcheshi? Ili kuifurahisha hadhira yake.
Swali letu sasa tutaanza kujibu ni nafaa kuwa mcheshi, kwa maana wewe
Naam, kwa hivyo pale walisema wewe. Kwa hivyo nafaa kuwa mcheshi ili kuichangamsha
hadhira yangu, nafaa kuwahusisha hadhira yangu utambaji wangu.
hadhira yangu katika utambaji wangu kwa kutumia nyimbo, makofi kwa mfano. Napaswa kuwa jasiri ili niwe na uwezo wa kuigiza au kuwasilisha mbele ya hadhira yangu. Bila kuwa jasiri, hata mahali nimeketi hapa huwezi ukaketi. Huwezi.
Sasa unajaribu kujipiga kifua vile wewe jasiri.
Hata kwa wanahabari, wewe jaribu basi, leta mtu hapa. Ndio maana mtu ambaye ametoka kazini, wewe kama wanahabari wale intern, mpatie mic mara ya kwanza kuzungumza katika redio, utaona ana tatizika. Kwa sababu gani? Ule ujasiri haupo. Lakini akipata ujasiri, unapata kuwasilisha kwake ni tofauti. Na hata leo hii ukipelekwa kwenye siasa, waweke pale wananchi na waambie uzungumze mbele ya wananchi, kama huna ujasiri hauwezi. Hata kanisani bila ujasiri hauwezi ukahubiri. Na hata ujumbe wote tu ambao unashirikisha watu wengi hauwezi ukaupitisha kama huna ujasiri. Kwa hivyo unaweza ukatamba, lakini sasa tunaangalia, kumbuka sifa za mtambaji bora, utafanya nini?
Jasiri bora,
Kwa hivyo lazima uwe jasiri ili kuwasilisha utungo huu ama kuigiza utungo huu mbele ya hadhira.
jasiri, hadhira yako.
Kitu kingine, nitatumia viziada lugha kama vile ishara za mikono na uso ili kuhakikisha kwamba ujumbe wangu unaeleweka.
Za mikono, viziada lugha,
Naam, huwezi ukasimama kama miti hivi hata darasani na usimame hivi kama ama wale maskauti wanavyosimama, na usimame sehemu ile ile ulioingia ukasimama pale na ukanyamaza hivyo, na hakuna kubadilisha msimbo, toni haishuki kipanda, hatuwezi tukakuelewa kwa sababu vitu ambavyo unazungumza. Unajua kuna kidato ile kupanda na kushuka kwa sauti. Katika kushuka kwako kwa sauti na kupanda unaelekeza wale jamaa, kwa hivyo ni rahisi wanakuelewa. Kwa hivyo kuna viziada lugha kama vile ishara za mwili, za uso, miondoko, naam, toni na kadhalika.
mikono, sauti kupanda na kushuka kwa sauti. Naam, natumai mwanafunzi unazidi kumakinika zaidi. Tukikupa alama zote 5 6, wewe utatafuta nini kwenye vitabu jameni? Naam, acha tuendelee katika swali jingine. Jadili changamoto 4 unazoweza kukumbana nazo wakati wa kukusanya data ya kipera hiki. Kumbuka kipera ni tofauti na utungo na utanzu.
Na utanzu, naam.
Na ndio tunaelekea kwa jadili changamoto 4 unazoweza kukumbana nazo wakati wa kukusanya data ya kipera Hiki kipera ambacho tulikuwa tumeambiwa ni mchezo wa watoto.
Vitu ni vile kawaida, ni kama research work.
Sasa hapa tumeelekea kwa ukusanyaji na uhifadhi wa data,
Naam, na uhifadhi wa kazi ya fasihi. Wakati unaenda kwenye nyanjani, hata kama wanahabari, ukienda kutafuta habari nyanjani, shida huwa ni nini? Moja, gharama.
gharama ya utafiti.
Gharama ya juu ya utafiti, kwa sababu kuna kusafiri. Na baadhi ya wale watu ambao unaenda kuzungumza nao pia wanataka uwalipe ndiposa kupatie nini? Habari. Kuna wale ambao wanataka hawatakupatia habari ile bure. Kwa hivyo gharama ya juu ya utafiti. Pili, matatizo ambayo yanakumbana na mawasiliano.
Naam,
Umeenda sehemu ambapo hauelewani na wale watu ambao unazungumza.
lugha, matatizo ya lugha kidogo,
Kiswahili pengine hawaelewi na Kiingereza, kwa hivyo wanatumia lugha yao peke yake.
changamoto ya lugha.
Changamoto ni sasa hamtawasiliana vizuri. Pili, kuna tatizo la muda. Kuna muda mwingi unaotumia ili kukusanya data au kukusanya nini kazi hii ya fasihi simulizi. Kwa sababu hata kwenye kazi yote ile time frame unatumia muda mwingi. Kwa hivyo ukiwa umepewa muda mchache, kuna uwezekano usipate ule ujumbe ambao unastahili kupata kwa muda ambao unafaa.
Ambao unaitarajia
Kisha vile vile kuna masuala ya usalama.
usalama
Pengine sehemu ambapo umeenda hakuna usalama, au pia njia vile vile hazipiti.
hazipitiki, kuna changamoto.
Kwa hivyo kuna hiyo changamoto tofauti sasa, uchukuzi na usafiri kwamba kwa mfano
Tulikuwa tunaelezewa pia kuna uwezekano wakati wa ukusanyaji, iwapo wale watu wako ambao unaenda kukusanyia utapata kwamba wanatoa ama kuna kubadili mfumo huo, utapata iwapo pengine inaongezwa sana kuliko kama vile inavyofanyika kwa ile uwezo. Pengine tusijui unaweza kuelekeza vipi mwalimu, kuna ile kwa Kiingereza pengine tunaweza tukaita to achieve perfection.
Kuna watu pia unajua kuna
Kujaribu ukifika ukaanza kwa nini wanataka kuonesha pana, sasa tuna inafaa iwe hivi.
sasa shida hapo kubwa Hiran huwa ni wanazungumzia ile swala la data ya namna hii ukisanya, kuna uwezekano ukapewa maswala, kuna uwezekano ukapewa data ambayo si ya kweli kwa sababu ya superiority ya community.
Naam.
Kwa mfano wale jamaa ambao unaenda kuwazungumzia, pengine yeye anataka kupeana ujumbe fulani, ndiposa watu ambao watasoma wachukulie kwamba jamii hiyo ina kitu fulani ambacho wanajivunia. Kwa hivyo unapewa data ya uongo kwamba wale taarifa zisizo za kuaminika.
So kuna uwezekano wa kupewa taarifa za uongo za kuaminika
Naam, kwa sababu ya njia moja ama nyingine yeye ananufaika kwa njia fulani.
fulani.
Naam.
Natumai mwanafunzi pale ukirejelea vitabu vyako vya fasihi kidato cha kwanza, mada ya mwisho utapata na kule ndipo mwalimu wakati fulani alikuwa anasema kuna tofauti ya questionnaire na interview.
Mada ya mwisho kabisa, ukusanyaji na uhifadhi wa fasihi simulizi.
Sasa kama pale visija hojaji na mahojiano ukifika
Kuna hojaji na kuna mahojiano, na hizo ni mbinu za kukusanya, na lazima swali la mbinu liwe hata hapa lipo.
haya, fafanua udhaifu 4 wa maandishi kama kifaa cha kuhifadhi data ya fasihi simulizi.
Sasa hiyo ni mbinu ya kukusanya. Sasa maandishi, kuna mbinu ya maandishi, hiyo inaitwa maandishi.
Mbinu
Sasa ni kuna akili recording, lakini kutumia sasa vifaa vya kuandika.
kuna mbinu kama kuna kill record ina
Unajua kuna kurekodi mara kama tatu, kuna akili, kuna kutumia elektroniki.
kuna kutumia elektroniki
Sasa kuna vifaa, mwaka jana KCSE waliuliza elektroniki, kinasa sauti, wanafunzi wakachanganyika kati ya kinasa sauti na kipaza sauti.
na wanafunzi wakatetemeka kabisa.
Unajua kinasa sauti ni recorder, ni microphone.
Kipaza sauti ni ile microphone ikawa imewapiga chenga,
Naam, wanafunzi na walileta 14. Wale watu ni wauaji.
na hapa ni 4 tu.
Alama 14, watoto waliona moto. Udhaifu wa kinasa sauti na umuhimu. 7 7.
Tukamilishie mwalimu swali la faa ili tuende mapumziko mafupi.
Kwa hivyo tunaangalia maandishi, udhaifu, wanataka udhaifu.
Na
Aidha utaulizwa udhaifu au manufaa ya kutumia maandishi. Kwa hivyo kuwa makini. Lakini kwenye silabasi hivi vitu vipo, kwa hivyo wanafunzi asome. Na mbinu ni nyingi. Kuna hojaji, kuna mahojiano, kuna kurekodi, alafu vile vile kuna njia ya maandishi ambayo tumezungumza, na kuna kushiriki.
kushiriki
Kushiriki ililetwa 2023.
ambayo ni mfumo upi?
Mbinu ya kushiriki ni mbinu ya getting involved. Kwa mfano ile anthropology katika historia na kujihusisha.
Unaenda na kujihusisha na
Ukijihusisha na kazi ya fasihi, utapata watu hugeuza mienendo yao kulingana na wageni wakiwa karibu, kwa mfano. Kwa hivyo utapata data ya ukweli.
ya ukweli na
Kushiriki vile vile kuna swala la usalama. Kushiriki vile vile utapata data ya kweli. Kwa sababu gani?
Watu nimesema ubadilisha tabia wageni wakiwa.
Ubadilishe Okay. Na
Ukienda kwa watu kwa wageni, watoto wanavaa nguo, pengine watoto huwa hawavai nguo hapo kwa hiyo boma. Kwa sababu wageni wapo.
wanatembea hivyo hivyo.
Sasa utasema yeye watu wanavaa nguo, unayo data ya uongo.
Inanikumbusha ile picha yako ambayo ilikuwa ikisambaa kwamba ile ambayo ulikuwa umevalishwa TBT, umevalishwa t-shirt moja kubwa sana na kumbe kule chini tuputupu tu.
Ya TBT.
Ah, maajabu wewe naye ulitesa.
Jamani. Kwa hivyo maandishi yana udhaifu nyingi. Moja kwamba hutumika na watu ambao wamesoma peke yake.
Alafu ya pili, kuna uwezekano mkubwa hauwezi ukishana kile hauwezi ukaongeza
Uwezo ukaongeza. Lakini kama ni manufaa ya maandishi pia ni nzuri, kwa sababu maandishi hupitishwa kwa kizazi kimoja hadi kingine.
hadi kingine kwa uwepesi.
Vile vile ni njia mwafaka ya kuhifadhi nini? Fasihi.
Fasihi
Kwa sababu ukiandika itasalia. Sasa wanafunzi waende wasome fasihi simulizi. Na fasihi simulizi ni pana. Shida wanafunzi wanadhani fasihi simulizi ni sehemu ambayo ni pana sana.
kuna kutatuka vile vile, hiyo inafanikisha kupotea, inakuwa rahisi.
Naam, naam.
Tulikuwa tumeitisha 4 tayari tumekupa 3 karibu 4.
Data unayosanya pia ni rahisi kufundisha kwa sababu iko kwenye maandishi. Mtu yote anaweza akasoma na akafundisha.
Hizo ni kwa sifa,
Naam, hizo ni manufaa ya kutumia maandishi.
manufaa yake.
Manufaa ya kutumia maandishi.
Lakini tulikuwa tunaangalia kwa udhaifu, ndio tukasema udhaifu kuna ile kutatuka pengine kama imeshaandikwa hakuna vile unaweza ukaongeza mengine ndani.
Udhaifu sasa, Naam. Alafu Alafu vile vile katika udhaifu pia sifa za moja kwa moja zijitokezi. Kama ishara ya uso huwezi ukaona.
Sifa za moja kwa moja.
Huwezi ukaona sifa za moja kwa moja. Lakini katika maigizo ukirekodi tunaweza tukaona kwamba ukizungumza ulikuwa na ishara zipi na hizo ishara zilikuwa zinaelekeza nini, toni yako ilikuwa inakaa vipi. Hivyo vitu hatuwezi tukaviona katika maandishi.
Ushauri wako pengine kwa mwanafunzi kuhusu masuala ya fasihi simulizi.
Fasihi simulizi wachunge sana mwaka huu.
Wachunge kabisa, wasipochunga watachungwa.
Wachunge. Wachunge. Siku nzuri sana ninavyoona.
Haya, tukutane katika sehemu ya pili. Asante sana Kevin Kibet kwa maelekezo ya sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili tunaenda kukutana na, wacha tuangalie, tuzidi fasihi andishi sasa, uchambuzi tuzidi kuchambua, lakini tulishakamilisha mambo ya kuchambua.
Fasihi andishi, naam.
Kwa sasa ni maandalizi ya KCSE 2025.
Naam. Ya KCSE.
Tukutane katika sehemu ya pili.
Kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana.
West TV, tazama ilivyo.